Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio TV na katika channel yetu ya YouTube ya Prophet Uswege Mwaigaga, na nawakaribisha wote katika somo letu la leo, maana tumekusanyika tena kujifunza kama ilivyo kawaida yetu, kujifunza neno la Mungu pamoja na watu wanaotutazama. Na ninawashukuru watazamaji ambao mnaendelea kufuatilia channel yetu na kipindi chetu pendwa kabisa, maana kimefanyika baraka kwa watu wengi. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwapa neema na kibali, muendelee kutazama kipindi chetu. Na kama ilivyo ada ya kwamba tunalo somo la kujifunza siku ya leo, na tupo na watumishi wenzangu hapa ambao watachangia katika kujibu maswali na katika kuendelea kufafanua kwa kadri vile Roho wa Mungu atakavyoendelea kutuongoza kwa habari ya mambo ya Mungu. Maana tupa kujifunza somo la kwa nini vijana wanashindwa kutimiza maono yao. Na hili somo ni mwendelezo, maana lilikuwa Jumatatu iliyopita na tulijifunza kwa sehemu na kwa upana. Basi nawakaribisha wote, karibuni sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Hagai Jesa na ni mwenyekiti wa vijana katika kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea, na wenzangu wako hapa watajitambulisha kwa majina yao. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Nami naitwa mtumishi Frank Charles, ni katibu wa vijana ndani ya kusudi hili la kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Mimi naitwa Peter, ni mwalimu.
Kwa jina naitwa Imani Lameck Makiwa, ni mwana wa Profeti Uswege Mwaigaga. Karibu tujifunze neno la Mungu.
Majina yangu ninaitwa Agnes James, mimi ni mchungaji wa vijana katika kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Kwa majina yangu naitwa Mariamu Kijazi, ni mwana wa kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Asifiwe sana. Majina naitwa Mtumishi Collins Ezekiel. Nakaribisha wewe kwenye kipindi cha Tujifunze Neno la Mungu. Karibu sana.
Asante. Na kama mlivyosikia, hao ni watumishi wenzangu, tutakuwa pamoja nao leo katika kujifunza neno la Mungu. Lakini katika mwendelezo wa kujifua ile somo letu lililopita ya kwamba kwa nini vijana wanashindwa kutimiza maono yao, leo tutasoma kitabu kingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, ndipo tutaingia zaidi katika maswali na kujifunza. Basi sura ya 9 inasema mstari wa kwanza, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kuyatenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwako Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, Alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akachukua akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijilia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi, amen.
Kama tulivyosikia neno la Mungu kwa habari ya Sauli. Amina. Sasa katika mwendelezo wa somo letu, kwa nini vijana hawatimizi maono yao? Katika hii habari ambayo tumeisoma leo, nilikuwa nataka nijue au nataka tu kwa ajili, kwa faida yetu na kwa faida ya watazamaji wote, kwamba ukiangalia hii habari ya Sauli anapotokewa na Yesu, nataka niulize kwamba kwani Sauli alipotoka na Yesu hayo yalikuwa maono au yalikuwa nini? Kwa sababu episode iliyopita tulidiscuss kuhusu kwa nini vijana hawatimizi maono, tukapata sababu nyingi ambazo zinakuwa ndo sababu kubwa kwa nini watu hawayafikii maono yao, hususan vijana. Lakini leo nataka tujue kwamba haya maono maana yake ni nini? Yaani maono, kitu maono maana yake ni nini? Kwa sababu tunaweza tukaongea kwamba tunaongea kwa nini hatujatimiza, lakini hatujui hata hiyo maono yenyewe ni nini. Kwa hiyo maono kama maono ni nini?
Amina. Ndugu mwenyekiti, asante kwa ajili ya nafasi hii, lakini pia na kibali hichi ambacho umeweza kunipatia kwa niaba ya watazamaji wetu, lakini pia kwa niaba yetu kwa ajili ya kujifunza pia. Lakini pia nipenda kusema kwamba katika hilo swali mwenyekiti, maono kama maono ina definition nyingi sana. Kila mtu anaweza kuwa na definition yake.
Ndio.
Yaani ziko nyingi sana definition za maono. Lakini niende kwa uchache na wenzangu pia waweze kuchangia kwa niaba ya watu wanaotazama. Nitatoa definition mbili kulingana na pia kwa hichi kitu ambacho tumekisoma. Cha kwanza kabisa, maono. Maono ni picha ionayo mtu akiwa yuko macho, hajalala. Unaona, ni picha anayoweza kuiona mtu akiwa yuko macho, aidha anafanya shughuli zake, anaimba, anaomba ama anatembea. Kwa hiyo kuna picha anaweza akawa anaiona. Hiyo picha tunaidefine ya kwamba hayo ni maono. Kwa hiyo ni picha halisi kabisa ya mambo yaliyokwenda kutokea, anakuwa anaiona wakati anafanya shughuli zake akiwa hajalala. Lakini pia tunaweza tukasema kwamba maono ni picha anayokuwa nayo mtu, ni picha anayokuwa nayo mtu. Ile picha ni ya mambo yanayokwenda au yanayotarajiwa kwenda kutokea kwa namna ya uhalisia. Unaona, kwa hiyo ni picha anayokuwa nayo mtu ndani ya mambo halisi yanayokwenda kutokea ama kutokea. Kwa hiyo hizo ni aina mbili ya definition za maono.
Nadhani wote wamesikia kwamba umesema kwamba maono ni picha halisi, kwamba mtu anaweza kuiona akiwa hajalala. Sijajua kama kuna mtu hapa anaweza akaongezea katika hilo kwa habari ya maono kwamba nini maono ni nini.
Asante, sitakuwa mbali na mtumishi mwenzangu, ila kwa ukiwa unaongelea maono, naweza nikasema ni kitu kwanza kitokanacho na Mungu ambacho au ni nguvu iliyojificha inaweza kufichua vitu. Maono ni nguvu iliyojificha iliyoficha vitu au hazina ambavyo katika macho ya kibinadamu mtu anakuwa havionekani au hajaviona. Kwa maono ni vitu ambavyo vimejificha vinavyohusiana na Mungu, yani ni nguvu inayohusiana na Mungu iliyoweza kuvificha vitu ambavyo havionekani. Sasa ukisikia mtu anasema anaona maono, maana kwamba anafunuliwa vitu ambavyo havionekani ila vinaweza kufanyaje? Kuonekana. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema maono yamekaa pande zote, kuna maono ya mambo mazuri na kuna maono ya mambo mabaya pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimejificha. Kwa hiyo mtu akisema maono, nimeona maono, ameona mafanikio au ameliona jambo ambalo halijatukia ila limejificha. Ndio maana hata utajiri au mafanikio Ni kitu ambacho kiko ndani kwanza, kisichoonekana. Sasa mtu anaposema anatamani kitu fulani, yale ni maono, maana kwamba ni kitu ambacho kimejificha. Kwa mtu anapokuwa anafunuliwa sasa ndio anasema ana maono. Ndio maana katika kile kilichojificha anaweza akapiga hatua na akafanikiwa pia.
Sana naona vijana wanazidi kufunuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini kwa kadri ambavyo nimesikia kwamba maono ni picha halisi ambayo inakuwa kwamba mtu anaiona akiwa hajalala, na mjumbe mwingine amesema kwamba maono ni vitu ambavyo huyu mtu anakuwa amefunuliwa, kwamba vilikuwa alikuwa havijui, lakini akapata kuvijua kwa kufunuliwa, ambavyo vinatokana na Mungu. Lakini ningependa kwa faida ya watazamaji wote kwamba ni sahihi kabisa kwamba maono ni picha halisi ambayo mtu anaiona na ni picha halisi ambayo mtu anakuwa anafunuliwa, inatokana kwa Mungu. Lakini na swali kwamba je, maono yote yanatokana na Mungu? Kwa sababu naona kwamba ni picha halisi inatokana na Mungu. Je, kila maono ambayo mtu anayaona yanatokana na Mungu? Kwamba kila maono ambayo unayaona yanatokana na Mungu? Hilo ndio swali langu hapa, nataka tujifunze kwamba je, maono yote yanatokana na Mungu?
Asante ndugu mwenyekiti, kwa niaba pia ya watazamaji. Swali zuri na limejengeka kwa namna nzuri pia. Kuna aina mbili za maono.
Yes.
Aina mbili za maono. Kwanza kabisa maono yatokayo kwa Mungu, yanayotokana na Mungu, yaani sosi yake ni Mungu. Sawa, lakini na maono ambayo sosi yake ni shetani. Sawa, kwa hiyo tumegundua kuna maono ya aina mbili. Maono haya ambayo sosi yake ni Mungu yanakupeleka katika mambo matatu. Kizungu tunasema, kwa Kiingereza tunasema vision, ambayo hiyo vision inakupeleka kwenye purpose, ambayo purpose inakupeleka sasa kwenye destiny. Sasa hayo ndio maono ya kiungu. Lakini pia kuna maono yanayotokana sosi yake inakuwa ni shetani. Haya ni maono yanayokuja kwa ajili, kwa lengo kubwa kukuondoa kwenye purpose au kukuondoa kwenye ile vision uliyokuwa nayo. Kwa hiyo tuna aina mbili za maono. Ya kwanza kabisa ni maono yatokanayo na Mungu, lakini pia cha pili ni maono yatokanayo na shetani au adui.
Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi.
Tunazidi kushiba, amina, kwa sababu tumesikia, umeona kwamba maono ni kumbe maono ni maono yanapokuja, kuna maono yanatokana na Mungu na maono yanatokana na shetani. Na mjumbe amesema kwamba maono yanapokuja ya Mungu yanakuja kumbe kuleta purpose ambayo ni kusudi, ili kwamba kusudi litimie, alafu ufikie hatima. Kwa hiyo kumbe maono na ukiangalia kabisa kwamba kulingana na kitabu ambacho tumesoma leo, utaona kabisa kwamba kumbe maono yalipomjia Sauli yalikuja kwa ajili ya kuleta kusudi. Si unaona kwamba akapata kusudi, akafikia hatima, lakini kwamba ni baada ya nini? Ya yale maono. Kwa hiyo na mimi napokea, nazidi kupokea kwa sababu ni kitu ambacho tunapata kujifunza. Lakini hapo nimependa hapo kwamba kuna maono yanatoka kwa shetani. Hivi inakuwaje maono yanatoka kwa shetani? Inakuwaje kwamba tunasema kwamba kuna maono yanatoka kwa shetani? Hayo maono yapoje? Yaani inawezekanaje maono yakatoka kwa shetani? Kwa sababu unajua sisi tunajua kwamba maono ni ya Mungu. Tukiongea maono hatuna muda wa kuongea shetani. Yaani tunajua muda wote tukiongelea maono tunaongea habari za Mungu kwamba maono ametuletea Mungu. Lakini hapa mjumbe ametuambia kwamba kuna maono yanayotokana na shetani. Sasa nataka tuzungumze hapa kwamba maono haya yanayotokana na shetani ni maono gani? Inakuwaje? Yani inawezekanaje maono yakatoka kwa shetani? Karibu uchangie.
Bwana asifiwe sana.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi.
Amen. Nashukuru Mungu kwa nafasi tena kama hii. Swali la mwenyekiti wangu anasema kwamba maono ya shetani yanakuwaje kwaje? Mimi ndio kwenye mfano kwenye Agano la Kale juu ya habari ya Babeli, mnara wa Babeli, namna ulikuwa unajengwa. Ilianza wazo ambalo mfalme alipanga kwamba tujenge mnara ambao utamfikia nani? Utamfikia Mungu. Lakini katika hali ya kawaida ilionekana ni wazo ambalo ni nini? Ni sahihi. Lakini mbele za Mungu alikuwa wazo sahihi. Wazo ambalo lilitengenezwa kwamba walikuwa mwanzo mtumishi wangu kwamba maono inakuwa ni picha halisi ya mambo yatakayotokea baadaye. Kwamba maono ya shetani inakuwaje kwa maono ya shetani? Inakuja katika picha halisi ya mnara wa Babeli ulivyokuwa unajengwa. Watu walianza kujenga, wakajenga, wakajenga. Lakini ilipofika kiwango fulani kwamba hawa watu Kwa nini wamefikia hatua hii? Je, wanataka je? Yaani nini ikatengeneza picha ambayo haikumfurahisha Mungu kabisa. Inaonekana kwamba kabisa asili yake ono lile halikutoka kwa Mungu. Kwa sababu Mungu hakumruhusu mfalme ajenge afanye kitu kama kile ambacho kilimkosea Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba lile ono lilitoka kwa nani? Kwa shetani. Kwamba ono bali linakuja vile mtu anapofungua moyo wake kwenda kwenye milango mingine. Yamkini kuna milango ambayo alikutana nayo, au kuna milango ambayo alikutana nayo ambayo yeye mwenyewe inakuta inamshinda nguvu. Ile milango inamtengenezea shetani kupitisha vitu vyake mule na kupandikiza vingine. Kuna mwingine unakuta anakaa nje ya maono kwa sababu kuna vitu vilipandikizwa aidha kupitia wazazi, aidha ni ukoo, au ni yeye mwenyewe kuna vitu alikutana navyo njiani. Mfano, uko na kundi la marafiki, lakini mwanangu wewe, maana tunajua kwamba katika maisha kabisa ya kawaida, ili mtu kufikia viwango fulani hivi, kwa kwamba ukitaka, kuna mfano mwingi watu wanaongelea kwamba ukikuta wavuta sigara 10 na wewe ukawepo, lazima na ile tabia kufanya nini? Ikuambukize. Kwamba mtu anafikia hatua ya kwenda nje ya malengo au nje ya maono ambayo Mungu alimpangia, kama ni maono ya Ibilisi, sababu kutokana na kundi la watu anafanya nini? Anakutana nao. Pia anaweza kuwa mlango wa kwanza wa mtu kufanya nini? Kupata maono ambayo sio ya Mungu, ambayo kwa maono ya nani? Shetani. Mlango wa pili inaweza kuwa mambo ya ukoo, asili, kwamba watu Mungu amewaandikia watu hawa au familia hii lazima waje kuwa viongozi wakubwa serikalini, lakini yamkini huku nyuma kuna mtu ambaye alicheza vibaya au alitumia katika njia tofauti ambazo Mungu azimfurahisha, akafungua mlango wa vitu tofauti kuingia ndani ya ukoo, vikaanza kutembea. Hiyo ikakuwa milango tofauti kwamba mtu anapokea maono ya shetani. Nashukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki. Na tunazidi kubarikiwa sana. Kwa hiyo kumbe kuna maono yanayotokana na shetani. Yaani kabisa kwamba kama alivyoongea mtumishi hapo kwa habari ya mnara kwamba walikuwa wanafanya kitu ambacho hakikutokana na Mungu. Kwa maana hiyo ukiangalia kabisa kwamba kumbe maono yanatokana na shetani yanaweza akafanyika ukahisi kwamba ni ya Mungu. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu kama walikuwa wanaona kwamba tufanye huu mnara umfikie Mungu, wenyewe walikuwa wanaona kabisa hiki kitu ni kitu sahihi.
Sahihi.
Na mimi hata nakumbuka kwa habari ya Ahabu alidanganywa, si ndio? Wale manabii wakamwendea wakamdanganya, kumbe tayari na wenyewe walikuwa na maono ambayo sio ya Mungu. Yaani kwamba yaani alikuwa anafunikwa Ahabu ili apate kwenda fanya kuangamia, lakini hayakuwa maono ambayo yaani kwamba Mungu alitaka iwe hivyo. Amina.
Yes.
Kwa maana hiyo kuna muda mtu unaweza maana mimi najua kwamba maandiko yanasema kwamba mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Kwa maana hiyo maono kumbe yanatoka ile, yani nafsi yako inakupa hiyo kujua, lakini kumbe kuna muda unaona na nafsini mwako kumbe sivyo ulivyo, kwa sababu shetani anakuonyesha nafsini mwako vitu ambavyo sio vya kweli, na unahisi kwamba mimi niko hivi, kumbe hauko hivyo, aidha katika mazuri au katika mabaya.
Yes. Yes.
Unajua kuna mtu anaweza akasema kwamba mimi najiona kwamba mimi siwezi kusifai kuwa mtumishi, anajiona hivyo, kumbe sivyo. Hayo maono sio ya Mungu, ni shetani anamwambia kwamba wewe sio mtumishi, wewe hujioni kabisa huwezi kuwa mtumishi. Umeona? Au anamwambia wewe ni mtenda dhambi. Lakini kumbe maono ya Mungu hayamuonyeshi mtu katika namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna maono ambayo, na mpenzi mtazamaji, jaribu kuelewa kwamba kuna maono ambayo yanakuwa ambayo sio ya Mungu, ambayo wewe unaweza ukaishi kumbe ni tofauti na nani? Na Mungu. Amina. Amina. Basi tunaendelea kujifunza na tumejifunza mambo muda mfupi uliopita hapa habari ya maono, kwa nini maono ni nini, kumbe kuna maono ya shetani na maono ya Mungu. Sasa ningependa kujua kwa jinsi watu ambao tuko hapa kwamba wewe unafikiria maono, yani maono wewe unapodhani kwamba maono ya mtu au maono ya Mungu, sababu yake kubwa ya maono, yani unadhani kwa nini mtu anapokea maono? Tukisema kwa maono ya Mungu, yani kwa habari ya maono ya Mungu, kwa nini mtu anakuwa yani anayapokea maono? Yani maono yanakuja kwa mtu kwa ajili ya papasi gani? Kwa ajili ya kazi gani? Kusudi la maono kwa mtu ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Kikubwa zaidi, Mungu anapoachilia maono kwa mtu ni kusudi ameona kitu ndani ya yule mtu, ili yale maono yafike mahali, yafanyike kitu au yafanyike baraka hata kwa watu wengine.
Yes. Yes.
Hivyo unakuta mtu Mungu akishamwonyesha hayo maono anajichukulia kawaida.
Anakuwa anayaona ni ya kawaida. Unakuta yale maono anakuja anaona ni ya kawaida, anashindwa kukaa na kuyaombea hata ayafikie malengo yale Mungu ambayo amemkusudia katika hayo maono. Hivyo kikubwa hata tunaangalia hata katika vijana pia. Sisi vijana hata wao ambao wanatuangalia online, tumekuwa ni watu wa kutazama katika hali ya kawaida kile Mungu anachokuwa anakileta ndani yetu. Tumekuwa tukitazama katika hali ya kawaida sana. Tunaona kwamba hili jambo nitaweza kweli? Lakini Mungu ana makusudi yake, ndio maana akakuonyesha kwamba anajua kijana wangu fulani anajua na ataweza na atafikia mahali fulani.
Kwa upande wangu mimi ninachokisemea ni kwamba vijana wengi wanaishi katika maono ya mtu mwingine. Kwa sababu gani? Leo hii mtu atakuwa amekaa labda amemwona mfano kwamba kwa hapa Tanzania kwetu amemwona mtu kama Bakhresa, atatamani atembee katika maono ya Bakhresa wakati yeye hajajijua labda anatakiwa kuwa nani. Kwa mfano, wakati tunasoma labda kuna labda kijana anaweza kaota, yani tuseme kwamba anaweza akajitambua kwamba yeye anapenda labda kucheza mpira. Katika ule mpira ambao yeye anapenda kucheza, sasa wakati anamuona mwenzake labda anatembea na koti la kidokta, ama huyu mwingine kwamba ni mwalimu, au huyu mwingine labda ni mfanyabiashara, atataka kutoka katika mpira aende katika udaktari. Huyu naye labda kutokana na vile alichokuwa anakipenda labda kwamba yeye ni daktari, atatoka katika ule daktari, atatamani kuwa labda mwimbaji au atatamani kwamba kuwa mtu fulani. Tunaposemea maono kwamba kila binadamu ambaye ameumbwa anakuwa na kitu chake ambacho Mungu amemwekea, iko kitu ambacho kitaweza kumsaidia yeye kufanikiwa kwa baadaye. Sasa wengi wetu tunakuwa hatuishi katika kile kitu ambacho tumekiishi, na ndio maana hata kuna mstari katika Biblia unakuambia kwamba ipo njia ionekanayo kuwa sahihi machoni kwa mtu, lakini kumbe mwisho wake ni njia ya mauti. Kwamba hata hiki kitu ambacho tumekisoma siku ya leo, ukimwangalia Sauli, ni kweli Sauli yeye alizaliwa akijua kwamba utumishi wa Mungu au katika yale mambo ya kumtumikia Mungu si sahihi. Ndio maana hata ukiangalia kwamba aliwaua watu wengi, akawaharibu watu wengi, lakini mwisho wa siku kwamba tunaona kwamba Mungu alimpenda, akakatisha yale maono mabaya, akamwekea maono mazuri ambayo ni kusudi la Mungu ambalo alimuumba nalo ili aweze kulitimiza.
Nashukuru sana maana nasikia yani kwamba kuna vitu ambavyo wengi walikuwa hawavijui lakini wanapata kuvijua leo na watazamaji wanaendelea kupokea. Lakini katika hapo hapo kwamba kwa nini maono yanakuja, na imejulikana kwamba maono yanakuja kwa ajili mtu aweze kutimiza kusudi la Mungu, lakini maono yanakuja kwa sababu mtu alikuwa anaishi nje ya mpango wa Mungu, yanamrejesha kwa Mungu, si ndio? Kwa sababu tunaona hata kwa habari ya Sauli alikuwa yuko nje, lakini maono alipokuja yalikaja yakamrejesha. Kwa maana kumbe maono yanakuja kwa mtu ili mtu pia apate kufanyaje? Kutubu. Amina. Kwa sababu mtu anapokea maono, maono yanamfanya mtu apate kutubu ili apate kurejea katika kusudi la Mungu. Lakini mimi nataka tuendelee katika habari hii ya maono, sababu hapa tunaona watu wawili, kuna mtu anaitwa Sauli, lakini kuna mtu pia anaitwa Anania. Anania pia ukisoma hapa kwamba alipokea maono. Lakini nataka nikuulize, hivi mtu unapopokea maono unatakiwa ufanye nini yani? Kulingana na somo ambalo tumejifunza leo na kulingana na andiko ambalo tumesoma, Anania, unaona Anania anapokea maono, lakini Anania alipopokea maono alifanya nini? Ili kwamba na mtu leo hii inawezekana yuko mtu amepokea maono lakini hajui sasa baada ya kupokea maono afanye nini. Je, wewe unadhani kwamba mtu anapopokea maono anatakiwa afanye, yani amepokea maono hapo, cha kwanza kabisa anatakiwa kufanya ni nini yani? Na yale maono anatakiwa kufanya nini?
Asante ndugu mwenyekiti, nashukuru pia kwa nafasi hii tena ambayo umeweza kunipatia. Kwanza nianze kustiki kwa huyu mtumishi wa Mungu Anania, namna alivyopokea maono. Unajua kuna aina kadhaa za upokeaji wa maono. Kuna aina ya kwanza ni kupokea maono kama agizo. Yes, Anania alipokea maono kama agizo ya kwamba nenda, unaona, nenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo alilibeba Na akatake action kwa ajili ya kwenda kulifanya lile jambo. Hiyo ni namna ya kwanza ambayo Anania alipokea na kuna kitu umekizungumza kwamba unapopokea unafanya nini? Maanake moja kwa moja inatakiwa iende katika utendaji, iende katika utekelezaji wa hayo maono.
Mm.
Kwa hata Anania alivyolipokea hilo jambo, moja kwa moja alienda katika utekelezaji wa hayo maono. Nini ambacho kinafuata baada ya kupokea? Kinachofuata ni kwenda. Umeona, ndicho ambacho alikifanya. Lakini pia unapoyapata maono sasa, ukiachana mbali na hayo maono ya agizo, unapoyapata maono ni kuanza kuyaishi maono. Pindi unapoyapokea hayo maono, lazima uanze kuyaishi hayo maono. Ndicho kitu cha kwanza. Nitakitolea mfano ambacho yamkini wengi watakuwa wakifahamu. Hata Daudi hakupokea maono pale pale ya kuwa na ya kwamba pale wakati anakwenda kupigana na Goliath, alianza kuyapokea maono before huko. Baada ya kuyapokea yale maono akasema okay, kumbe nina kitu, akaanza kuyaishi yale maisha. Ndio maana wakati anakwenda kupambana na Goliath walimzuia kwamba nini, akatoa reference yake ya kwamba bwana, msinione mimi hapa, huko nyuma katika training yangu nimepigana na simba, nimepigana na dubu, huyu hawezi akanishinda. Anaishi maono yake, aliyaishi maono. Kwa kuna wakati ulipofika time, hapo tunazungumzia sasa issue ya time, issue ya muda. Kuna wakati ulipofika wakati sahihi, akaamua kuyaweka wazi maono yake, akaamua kuyatangaza maono yake ya kwamba mimi naweza kupambana na huyu mtu. Unaona, kwa sababu huko nyuma nilipigana na simba, nilipigana na dubu. Maana yake huko nyuma aliyaishi maono yake, hakutoka nje ya maono yake. Umeona? Ndio maana alikwenda kupigana na huyo mtu, na alikuwa na ujasiri kwa sababu ni kitu ambacho alikiishi. Unaona? Na ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye? Sasa kwa sababu umenileta huko kwa Anania, na nini ambacho tunatakiwa tukifanye? Biblia imetucommand nini ambacho tunatakiwa tukifanye. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 29 anasema ya kwamba pasipo maono hatuwezi kujizuia. Unaona? Kwa kumbe tunatakiwa tuyaishi kama maono yanavyotaka tuishi. Sasa watu wengi wanashindwa kuyaishi kama maono yanavyotaka kuishi kwa sababu sio watu wa kujizuia. Mchangiaji hapa amezungumza ya kwamba ni mtu anataka kuyaishi maono ya mtu fulani. Mtu anataka kuyaishi maono ya namna anavyoonekana mtu fulani.
Mm.
Kumbe ni nje. Waga napendaga kusema kitu kimoja kwamba kufanikiwa nje ya kusudi la Mungu ni kufeli ndani ya kusudi la Mungu. Unaweza ukawa ni mtu bilionea sana lakini nje ya kusudi la Mungu. Lakini huku ndani ya kusudi la Mungu ukawa ni mtu fukara sana. Ukawa ni mtu ambao hueleweki kwa sababu umefeli ndani ya kusudi. No matter watu umefaulu kiasi gani au kwa kiwango gani nje ya kusudi la Mungu. No matter what. Lakini kama umefeli nje ya ndani ya kusudi la Mungu, maana yake yani wewe sio kitu. Sasa vijana wengi au namna kubwa ya watu au kundi kubwa la watu wamefanikiwa sana, lakini nje ya kusudi la Mungu, nje ya maono ya kimungu, kwa sababu waliamua kutembea katika maono yasiyokuwa ya kwao, wakayaacha yale maono ya kiungu. Unaona, tunamuona huyu ndugu aliyetumwa kwenda Tarshishi kuhubiri Injili, Yona.
Mm.
Alipewa maono, aliona, alipewa agizo. Ilikuwa ni kama Anania, nenda.
Yes.
Lakini kwa sababu ndani yake ndio tunaweza tukachukulia kama vijana, ndani yake ana picha za watu wengi, ana picha za maisha ya watu wengi, ya kwamba natamani kuishi kama mtu fulani, natamani kuwa kama mtu fulani. Anaona kwamba haya maono yatanichelewesha, kwa sababu maono yanahitaji discipline. Yaani kama kijana, maono yanahitaji discipline ya kwamba yani yenyewe ndio anakushape kwamba unatakiwa kuvaa hivi, unatakiwa kutembea hivi, unatakiwa kuwa mtu wa namna hii. Mtu mwenye maono haliali ovyo, ukamkuta njiani anakula mahindi. Mtu mwenye maono ya kuwa profesa, mtu mwenye maono ya kuwa waziri, mtu mwenye maono ya kuwa daktari, mtu mwenye maono ya kuwa mtu mkubwa, huwezi ukamkuta katika mazingira ya ovyo. Hauwezi ukamkuta anafanya mambo ya ovyo.
Mm.
Kwa hiyo utamkuta anafanya yale mambo yanayorelate na yale maono yake.
Yes.
Anafanya mambo kama ana maono ya kuwa askofu, ana maono ya kuwa nabii, ana maono ya kuwa mtu mkubwa, mtumishi wa Mungu mkubwa, au bankers na watu wengine, ataanza kuishi hapo. Ana maono ya kuwa let's say tuseme ana maono ya kuwa labda mwanasheria, utamwona anaanza kujiandaa anytime, ana makoti anytime, hata the way language anayoizungumza unakuja unaanza kuzungumza kwa huyu ni kitu fulani. Unajua hata Yesu kwa sababu alikuwa anatembea katika maono, walipomkuta katika lile hekalu wakaanza kudoubt na kile kitu alichokuwa nacho.
Mm.
Unaona, mtu mwenye maono ajitambulishi, anatambulishwa.
Okay.
Hata kama hajulikani, anatambulishwa kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo, na maono yanaonekana. Yaani mtu kwa sababu ni mtu anaamua kuyaishi yale maono, yanaonekana, yanampeleka kwenye purpose. Wakaona wakasema huyu mtu huyu mtoto ana kitu cha tofauti ndani yake.
Ana namna ya utofauti ndani yake. Kwa hiyo hayo ndio maana tunayaita maono. Hayo ndio maana tunaita maono. Kwa hiyo namna ya kuyaishi maono ni ndipo hapo kunapokuwa kuna swali kubwa. Kuna vijana wengi wamekuwa niona wameyakimbia maono na hawajapata neema kurudishwa katika hayo maono. Maana yake wamepotelea huko. Lakini pia kuna vijana wachache ambao wanayaishi maono yao. Leo tuna watumishi wengi wa Mungu ambao hawakuwa watumishi wa Mungu, waliingia kwa sababu waliona watu fulani. Kuna wasomi wakubwa, madaktari, hawakuwa na maono ya udaktari, waliingia kwa sababu kuna maslahi ya udaktari. Ndio maana leo serikali inapigania ya kwamba tuwe waadilifu. Tumekuwa na wimbi kubwa la watu ambao sio waadilifu kwa sababu yalikuwa sio maono yao. Unakuta mtu ni daktari lakini ni mfanyabiashara. Unaona? Kwa hiyo kumbe huyu mtu maono yake yalikuwa ni biashara. Tunamkuta kwamba mtu anaitwa daktari tena kwa kusomea, engineer kwa kusomea, lakini ni mbunge. Unaona? Kwa hiyo kumbe maono yake yalikuwa ni uongozi, kuongoza. Purpose yake na maono yake ilikuwa awe ni mbunge. Lakini huko alienda kufanya nini? Unaona? Kwa hiyo maono labda niwape na wenzangu pia waweze kuchangia katika hilo, lakini maono kuna namna kubwa sana ya kuweza kuyatembelea maono. Kuna upana mkubwa sana kuweza kutembelea maono, na ni sio kitu cha kawaida na sio kitu chepesi kama vile ambavyo tunaweza tukayadhania. Vijana wengi au watu wengi, kwa sababu tunazungumza na vijana, vijana wengi wanataka kuangalia wapi nitakapokwenda kufanya nitafanikiwa kwa hapo. Kitu cha Mungu ni process. Ukisoma kitabu cha Hesabu hapo 28, 28, 29 hapo sijui 17, anazungumza ya kwamba ninakuona lakini sio sasa. Anazungumza, anawaambia wale watu kwamba ninaona, yule nabii, ninaona lakini sio sasa. Sasa hivi unaweza kuonekana ni mtu wa kawaida. Sasa hivi unaweza kuonekana ni mtu na nini sana, lakini ninakuona maisha ya baadaye. Sasa adui ndicho anachokifanya hapo. Adui ndicho anachokifanya hapo. Unajua kama Mungu anaweza kuiona kesho yetu, ndicho adui anachokifanya, anaiona kesho yetu pia. Kwa hiyo adui anachokifanya, anapambana na kesho yetu, hapambani na leo yetu. Kwa hiyo alipoona ya kwamba kuna ukombozi unakwenda kutokea katika taifa la Israeli, akaja akaona kwamba anayekwenda kusababisha ukombozi ni mtoto wa kiume katikati ya wana wa Israeli. Akatoa tangazo ya kwamba watoto wote wa kiume wafanyeje, walio chini ya miaka 4, kuanzia miaka 4 kushuka chini wauawe. Umeona? Kwa hiyo aliona ya kwamba kuna ukombozi unakwenda kutokea kwa mtoto. Sasa tulizuia hili jambo. Umeona? Kwa hiyo hatima ya mtu na maono ya mtu yanaanza kupiganiwa, yanaanza kuzuiliwa pindi tu anapozaliwa, hata wakati mimba inapotungwa yanaanza kuandika. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akazaliwa akiwa na maono tayari, yamkini inaweza akaa ajue kwamba ana hayo maono, akawa tayari kusudi la Mungu liko ndani yake. Kadiri anavyozidi kwenda, adui anazidi kupanda uharibifu ndani yake, kumtoa nje ya maono. Unaona? Na alifanikiwa, alitaka kufanikiwa kwa Yesu. Alitaka kufanikiwa kwa Yesu, alitaka kwenda kujaribu kufanikiwa kwa Yesu. Maandiko yanasema akamchukua katika roho, akampeleka kwenye nini? Kwenye kinara, akaanza kumuonyesha. Sasa unakuja kugundua kwamba maono ya shetani ni ya duniani hapa, ni kwa ajili ya hii dunia, kwa ajili ya vitu vinavyoonekanika. Anaambia ukinisujudia mimi nitakupa hizi fahari zote. Tumepata definition ya kwamba maono ni picha halisi. Anamuonyesha ile picha ya zile fahari, anamuonyesha kwamba ukiniabudu mimi au ukiniabudu mimi utapata hivi vyote katika hali ya maono. Unaona? Na ndivyo ambavyo alimfuata Adamu. Ati nini Mungu amesemaje? Amesema hiki, akapandikiza uharibifu pale. Kwa hiyo adui anapambana ili kuondoa maono, kwa sababu unajua maono yako ndio atakayokupeleka kwenye destiny, kwenye hati, kwenye kusudi la Mungu, ndio atakayokupeleka kwenye destiny ya kiungu. Anaamua kupandikiza ule uharibifu ili kukupeleka katika uharibifu. Asante mwenyekiti.
Shukuru sana mjumbe, na nimepokea sana. Lakini nilikuwa natamani nisikie kutoka kwa mwalimu, maana tupo na mwalimu wa watoto hapa. Nilikuwa natamani nisikie kwamba, maana tunaongelea maono kwamba mjumbe ametoka amesema kuna maono watu wanakuwa nayo tangu wanazaliwa, na mwalimu huyu ni mwalimu wa watoto na anakuwa muda wingi na watoto. Je, anapokuwa na watoto hivi mwalimu, unapokuwa na watoto wale, wewe unaona kabisa watoto wana maono, yani unajuaje ukiwaangalia unajuaje kwamba hawa watoto wana maono? Yani kwa matendo gani ambayo ukiwaangalia wale watoto unasema kwamba huyu mtoto atakuwa hivi, yani unaona kwamba ana maono fulani, kwa sababu kama maono yanakuwepo tangu mwanzo, tangu tunakupo, tangu mimba inatungwa na vitu kama hivyo, mtu anakuwa kumbe amebeba maono yamkini hajui, lakini anakuwa anatembea na maono.
Lakini kwa sababu tumepata kibali, tupo na mwalimu hapa, nataka aniambie kwamba tabia zile za watoto wanaokuwaga nao kule, maana yeye ni mwalimu wa watoto wao wanakuwa chini ya miaka 12. Kwa hiyo wale watoto anaona maono kwamba akiwaangalia wale watoto kuna vitu anaona kwamba watoto wana maono kwa kuangalia yani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe.
Mimi nashukuru kwa kupewa kibali hiki. Nataka kuongelea kuhusu watoto. Kuhusu watoto wengi wanakuwa na vipawa, wanakuwa na maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yao, lakini shida inakuwa wanapotezwa na wazazi wao. Utakuta mtoto anakuwa na maono ya kitu fulani, labda anakuwa na mtumishi, lakini anazuiliwa kule kwao. Au utakuta mtoto ana kipawa cha kuimba, lakini
Sogeza mdomo.
ana kipawa fulani au tuseme ana maono fulani ambayo Mungu ameweka ndani yake. Anakuwa na kunakuwa na roho pia za woga kutokana na vile ulezi kule nyumbani kwao. Utakuta kuanzia sisi Afrika, sisi watu wa Afrika kule tunapolelewa nyumbani, utakuta mzazi anaanza kumpandikiza mtoto wake kwamba utakuwa pilot, utakuwa accountant, utakuwa yani, anampelekea maono tofauti na yale maono ambayo Mungu kamwekea. Kwa hiyo mtoto anapopandikizwa anakuwa na kile kitu anaenda nacho kiasi kwamba akifika let's say kanisani anaambiwa fanya kitu fulani, tayari kashapandikizwa kitu fulani. Kwa hiyo akisema mimi kule nyumbani I was taught to be a pilot, halafu hapa anaambiwa kwamba mimi labda natakiwa kufanya uimbaji au natakiwa kufanya kitu cha tofauti apart from uimbaji, anakuwa hana confidence. Kwa hiyo unakuta mtoto ana lose confidence na anakuwa haingii, hawi connected na kile kitu ambacho Mungu amekiweka kifanye. Kwa upande wa watoto. Kwa upande wa vijana, kwa kuwa pia ni mwalimu wa vijana, kwa upande wa vijana, most of youths wanakuwa connected to social media instead of to be connected with Holy Spirit. Hawawi connected na Roho Mtakatifu ambaye anafunua, anaweka maono hayo ya mtu kufika katika ile destiny yake. Kwa hiyo unakuta anaishia njiani. Ukishaingia connected kwenye social media utakutana na vitu vingi, utakutana na mapandikizi mengi pale. Kwa hiyo shetani anachofanya, anaiba wakati wa mtu, wa kijana, au anaiba wakati wa mtoto. Kwa hiyo unakuta it's a wastage of time. Anapoteza muda kufanya vitu vingine but kile ambacho Mungu kakiweka anataka kifanye katika maisha yake. Kwa hiyo inapelekea hafikii katika kile kitu ambacho purpose ambayo Mungu anataka aifikie. Pia kitu kingine ni laziness, uvivu, kutokujishughulisha. Kama kijana tayari umeshajua kwamba mimi maono yangu ni haya, unakuwa hujishughulishi kiakili kwamba mfano wewe uko kwenye upande wa biashara, yani unakuwa lazy kwenye, yani hutaki kuipeleka akili yako kupata mafunuo zaidi, kwa sababu kama you're connected to Holy Spirit ni kwamba lazima uwe upate mafunuo fulani kuhusiana na hiyo biashara, ufike katika kiwango kingine. Kwa hiyo unakuwa unakaa kwenye kiwango kile kile. Na tukiangalia hapa duniani sasa hivi kuna competition. Tuna competition. Kwa hiyo unakuta mtu afikii pale ambapo Mungu anataka afikie, anakuwa pale pale na anapoteza kile kitu ambacho Mungu anataka kifanye. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Na huyu ni mwalimu kabisa, ni mwalimu wa watoto pia ni mwalimu wa vijana, na ameelezea kwa ukubwa kabisa kwamba ni zile tabia za watu na maono yao, kwa sababu mtu anapokuwa na maono kuna tabia ambazo anakuwa nazo, lakini ameelezea vizuri. Lakini mimi nataka niulize swali, kwa sababu namuona Anania anapewa maono ya kumwendea Sauli, lakini alipopokea maono, kwa sababu maono naona kwamba kama mjumbe alipopita Aliongelea habari ya maono ya muda mfupi na maono ya muda mrefu. Anania anapokea maono, lakini maono ya muda mfupi, ni maono ya agizo la muda mfupi. Lakini anapopokea maono, unaona kabisa Anania alipopokea maono akukubali tu hapo hapo, akaweka mashaka, akamuuliza tena Yesu, kwani Yesu, mbona huyu mtu nasikia anauaga anafanyaje, ndio nimwendee huyu? Hivyo unadhani ni sahihi unapopokea maono kuuliza? Unadhani ni sahihi unapopokea maono kuuliza? Yaani umepokea maono kama Anania alipopokea maono kwamba nenda kwa Sauli, akijua kwamba Sauli ni muuaji, lakini akauliza. Unadhani kwamba kuna usahihi katika kuuliza kwamba unapokea maono kuna usahihi katika, au unapokea tu unanyanyuka unaondoka, kuna usahihi katika kuuliza?
Usahihi, yani hakuwa sahihi, lakini pia kwa upande mwingine kwamba alishangaa kwa zile tabia ambazo alikuwa nazo nani? Sauli. Kwamba hata leo hii kwamba tunasema kwamba sisi vijana ambao tumepata neema ya wokovu, yapo yale ambayo tuliyatenda tukiwa nyuma. Kwa hiyo leo hii hata wale tuseme kwamba labda wanafunzi wenzio ambao walisoma nao, labda tuseme mwenyekiti, leo hii wale watu ambao walisoma nao, akija akisimama anasema huyu alikuwa 1 2 3 4, leo hii yupo hivi. Kwa hiyo anashangaa kutokana na zile tabia ulizokuwa nazo wapi nyuma, sasa ambazo zinamfanya kama vile inawezekana vipi mtu kama huyu kubadilika? Inawezekana vipi huyu leo kusimama tena kumtangaza Kristo? Ndio maana Anania akashangaa, huyu Sauli alikuwa anaua watu, tena watumishi wa Mungu. Sauli alikuwa anatesa watu, Sauli alikuwa anafanya matendo kama haya. Leo hii tena Sauli aweze huyu huyu tena niende nikamwekea mafuta aweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wengi inakuwa ngumu kutokana na yale maisha ambayo tulifanya nini? Tuliishi nyuma. Lakini ikifikia wakati ambapo Mungu akasema ndio kwamba namtaka huyu mtu wakati huu anitumikie katika jambo fulani, ndio pale ambapo sasa kwamba chochote kile kitakachofanyika Bwana kwa gharama yoyote anatumia ili kuweza kuiokoa ile nafsi kusimama katika kuitenda kazi yake kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa ndivyo hivyo vijana wengi, kuna wakati mwingine tunaweza tukatembea katika njia za wenzetu. Sasa ikifikia hatua ile kwamba sasa umejielewa na umejitambua, unataka kufanya jambo fulani, lazima watu wakushangae kwamba leo hii wewe unaweza ukasimama, unaweza kufanya kitu fulani, leo hii wewe kitu hiki unakiweza. Ni hivyo.
Lakini bado nipo kwa Anania, nataka nijue kwamba ni sahihi kama ni sahihi kuuliza. Je, kuna umuhimu wa kuuliza kwamba unapopokea maono kuna umuhimu wote wa kuuliza kwamba leo hii tuseme mtumishi, leo unapokea maono, Bwana anakwambia kidogo, anakwambia nenda sehemu fulani, utatoka tu uende au utafanyaje? Kuna umuhimu wa kuuliza?
Nitaelezea kutokana na swali ambalo umeniuliza, lakini kuna kitu ambacho nilitaka tujue kwanza. Chochote kile ambacho unachokuwa unakielezea ama unakiongea kina kitu kinachosababisha hicho kitu kitokee. Unapomwona mtu ana fedha, kuna vitu anavyovifanya unamuona anakuwa na fedha. Tunapoongelea maono, hebu tutake kutambua kwanza haya maono ni nini na asili ya maono ni nini, alafu nitakuja kulijibu swali lako. Kuhusu maono, hakuna mtu anayeweza kuyasababisha maono yakawe ndani yake isipokuwa Mungu ndio anaweza akayasababisha maono kuwa ndani ya mtu. Tafsiri ya maono ni roho ya Mungu. Tafsiri ya maono ni nini? Ni roho ya Mungu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 17 inasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Kwa mtu hawezi akawa na maono kwa sababu ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Yaani maono ni yanatokana na roho ya Mungu. Kwa maono ni vitu visivyoonekana, na mwanadamu ni mtu anayeonekana na Mungu haonekani. Anasema Mungu ni roho, lakini huyu roho ya Mungu inakaa ndani ya watu. Aliyeweza kuvifanya vitu vyote mpaka vinaonekana ni roho ya Mungu. Sasa upo ujuzi utokanayo na roho ya Mungu unaweza kusababisha uumbaji, ndio unaokaa ndani ya mtu kumpa ufahamu au ujuzi au uelewa wa kufanya jambo fulani, kwa sababu mwanadamu hawezi akafanya jambo kwa akili zake isipokuwa roho ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Ndio maana imeandikwa hivi, hakuna awezaye kuzijua siri zilizopo ndani ya mwanadamu au ndani ya moyo wa mtu isipokuwa roho ya Mungu iliyo ndani ya nani? Ya mtu. Kadhalika Na hakuna awezaye kuyajua mawazo ya Mungu isipokuwa roho ya Mungu iliyo ndani ya nani? Ya Mungu. Sasa roho ya Mungu ndo maono. Sasa ukija katika mwili au katika hali ya kibinadamu, sisi wanadamu kwetu, kwa nini itwe maono? Inaitwa maono kwa sababu Mungu haonekani, ila we mwanadamu unaonekana. Kwa unakuwa unafunuliwa vitu ambavyo wewe huvijui wala uhusiani navyo. Sasa kabla ya kwenda mbele zaidi, acha nimjibu mwenyekiti swali kwamba je, unapokuwa unaona maono kuna umuhimu gani wa kuuliza kwamba nifanye au nisifanye endapo unakuwa umeletewa maono? Naweza nikakujibu kwa sababu kuna jambo la kwanza tumeanza kuliongelea kuhusu maono kwamba kuna maono ya Mungu na maono ya shetani. Anasema imani ni kuwa na uhakika. Kitu chochote usipokuwa na uhakika nacho huwezi ukakifanya, na hata kama ukikifanya kitaleta matunda kwako, kwa sababu ni kitu ambacho hauna uhakika nacho. Na ndio maana vijana wengi wanaweza kuwa wanatamani mafanikio lakini wasifike, kwa sababu hawana uhakika na kile anachotaka kukifanya, ila anakifanya tu kwa sababu ametaka kukifanya. Sasa maono, kuna maono ya Mungu na maono ya shetani. Maono ya Mungu na maono ya shetani yanakuwaje? Kwamba lazima kuwe kuna uhakika. Kwa nini? Wa kutaka kulichukua jambo ambalo unakuwa umepewa kwa wakati huo. Kwamba kwa nini kuna maono ya Mungu na kuna maono ya shetani? Neno la Mungu linasema hivi, ole wa nchi kwa sababu yule mshtaki ameshushwa wapi? Ulimwenguni, duniani. Maono ya Mungu anakujaje na maono ya shetani anakujaje? Maono ya shetani ni ule uasi, sema uasi. Yaani shetani alipoasi ndipo palipotokea na maono ya Lucifer. Maono ya shetani yametokana na kitu kinachoitwa uasi. Kwa shetani alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa ni mwimbaji na alikuwa ana cheo, lakini baada ya kuasi alishushwa. Sasa alivyoshushwa alikuja na maono yake duniani. Umeelewa? Bwana anasema ole wa nchi, maana kwamba tafsiri yake ni nini? Hakuna awezaye kumpinga huyu mtu kwa sababu ana nguvu na maarifa mengi kuliko wale walioko kwenye nchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shetani kumdanganya mtu ni kirahisi sana. Ona, Yesu alikuwa ni Mungu na alikuwa ni mwanadamu pia, lakini shetani alipata nafasi ya kuingia Yesu.
Mm.
Nataka kuniambia kwamba Yesu hakuwa anaulizwa kwa shetani kuto kuingia kwa
Hapana.
Aya, maono yakaja. Shetani akamwendea kwamba ikiwa ni mwana wa Mungu, badili jiwe hili liwe nini? Mkate. Alibadili.
Hapana.
Kwa nini asibadili na uwezo alikuwa nao? Kwamba ndio ile swali kwamba kwa nini usitesite na umeona maono?
Mm.
Tunaelewana eh?
Mm.
Sasa kondo tunapata tofauti kati ya maono ya Mungu na maono ya shetani. Sasa lazima kuwa kuna uhakika. Kwa nini? Inategemea na huyo mtu. Sasa tunaongelea kwenye maono, kwa sababu tunaongelea maono, atuongelee watakatifu, watu wote.
Mm.
Kwa hiyo tukisema tukae sehemu moja, kwa wengine wanaweza kachanganyikiwa sasa kwamba kila maono yanayokuja ni yakubali kwa namna gani. Inategemeana na mazingira yao watu, ni mtu wa namna gani anayeona maono.
Okay.
Ukishajijua ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, eh? Na Bwana anaongea nawe, kwa sababu mtu mwenye roho ya Mungu aweza kuitambua paka roho ya shetani.
Yes.
Sababu Yesu alikuwa na roho ya Mungu kikamilifu, ndio maana shetani alipoongea alijua huyu sio Mungu anaongea, ni nani? Ni shetani. Akuyatimiza yale aliyokuwa anayataka. Kwa ndani ukiwa na roho ya Mungu kama mtumishi wa Mungu, hata sauti ya shetani unaijua. Kwa hata yakija maono ambayo ni nje ya Mungu, yakija maono ambayo ni nje ya Mungu, utakuwa unayajua, na yakija maono yaliyo ya Mungu huwezi kuyapinga kwa sababu ndiye unayetembea naye. Kwa sasa kusita sita kunakuja kwamba inategemeana na hayo maono yanaenda kwa mtu wa aina gani. Kwa lazima, lakini kama unajijua ni mtumishi wa Mungu, kama unajijua ni mtumishi wa Mungu na Bwana anaongea na wewe na roho ya Mungu unaijua na roho ya Lucifer unaijua, maana kwamba Mungu hawezi akakuletea maono nje ya mazingira ambayo unaishi, maana kwamba kuna kitu ambacho unakiishi ambacho kinachohusiana na Mungu, kwa sababu roho ya Mungu mpaka ikuletee maono, maana kwamba wewe kuna mazingira ya Mungu unayaishi, ndio maana roho ya Mungu inakuja kukuletea vitu usivyoviona katika mtazamo wa kibinadamu, vihusiano na roho ya Mungu. Kwa kama ni mtu wa Mungu haitakiwi kusita. Ila tunasita kwa nini? Kuna kitu kinachoitwa nguvu ya utashi. Sema utashi. Roho ya Mungu haionekani, wewe ni mwanadamu unaonekana, kuna hofu itokanayo na moyo. Ndio maana Bwana anasema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani, akiwa na mashaka sifurahishwi nayo. Kwa sehemu kuwa na mashaka mbele za Mungu ni haileti picha nzuri, kwa sababu kwa nini uwe na mashaka katika agizo ambalo Mungu anakupatia kupitia maono na unajua una Mungu ndani? Kwa nini usitesite?
Mm. Yes.
Kwa hiyo Kusita sita, nimejaribu kufafanua kwa kubwa zaidi kwamba mtu anaweza, inategemea na hayo maono yanaenda kwa mtu wa aina gani. Lakini ukishajua ni mtu wa Mungu na unatembea na Mungu na roho ya Mungu inakaa ndani yako, maana kwamba yale ambayo Bwana anakuja kusema na wewe yanatokana na yale ambayo unayaishi. Anazidi kukufunulia zaidi kwamba ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini. Huyu Sauli hata wakati mwingine Bwana anasema umenikasirisha. Tunamsoma Sauli hapa. Bwana anasema unanikasirisha. Nenda urudi mjini huko ukasikilize yale yakupasayo. Kwa mwanzo alikuwa yaishi mazingira ya Mungu, ingawa Mungu alikuwa anamjua. Kwa ilikuwa ni vigumu wakati mwingine hata kumkubali, maana kwamba huyu mtu Mungu alikuwa anaongea naye muda kwamba kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Na kwa nini Mungu aongea hata na wapagani? Neno la Mungu linasema hivi: makao ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Na hii miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia wanafunzi kwamba mimi naondoka, naenda kuandalieni makao ili mahali nitakapokuwepo na nyie mwepo, lakini atawajilieni huyo Roho Mtakatifu atakayekuwa msaidizi. Kwa Roho Mtakatifu ndo anaweza kutusaidia kutujulisha yale yanayotokana na Mungu. Yaani anatufunulia. Ona, mitume walikuwa wanaweza kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu walikuwa na Yesu. Kwa Yesu alikuwa anawapa kwamba fanya hivi, fanya hivi, wanafanikiwa. Ndio haya mafanikio ambayo tunayataka vijana, si ndivyo? Ni maono ya ndani yasiyoonekana yatokanayo na Roho. Yesu anawaambia mitume kwamba mtampokea Roho Mtakatifu, yeye atakuwa mwalimu kwenu, atawajulisha yale ya wapasao kufanyaje, kuyatenda na kuyafanya.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo kwa ufupi, na wengine ili waweze kuchangia, lakini hivyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nami nazidi kufurahi na ninajua mpenzi mtazamaji unafurahia kabisa, maana ni jambo jema kwetu katika habari hii, na kwa sababu hiki kitu cha maono kimekuwa ni jambo ambalo ni kama vile ni jambo muhimu sana kwa Wakristo. Amina. Na kwa vijana pia. Na mjumbe amechangia kabisa akasema, kwa sababu swali la msingi lilikuwa kwamba kuna umuhimu wa kuuliza katika maono, yaani kwamba wewe unadhani kwamba kuna umuhimu, yaani umepokea maono ya Mungu, kuna umuhimu wa kuuliza?
Mimi na machache sana ya kuongezea kwa watumishi wa Mungu pale. Umuhimu upo kuuliza, kwa sababu siwezi kuambiwa huyu ni ufagio afu nimeacha tu hapo. Na kitu nikijue ndani ufagio unafanya kazi gani? Je, ukaribika ndio funga na mipira, naenda kuuchomelea, lakini kama mti wa ufagio hauchomelee unafanya nini? Unabadilishwa.
Okay.
Au unafungwa na nini na nani? Kwa hiyo umuhimu wa kuuliza lazima uwepo. Kwa nini nauliza? Ili nijue zaidi. Alafu swala la pili kwamba mtu anauliza ili apate nini? Uhakika wa kile alichokuwa nacho. Kwamba unakuwa unajua kwamba haya maono niliyopewa yanaanzia A, yanaenda B, yanaenda C, D mpaka Z. Kwamba nakupa ramani nzima ya kile utakachokifanya. Je, nikishinda hapa nitafanya nini? Je, hapa nikipita nitapata nini? Je, nikiishi hichi kitu wengine watafaidika nini kupitia mimi? Kwa hiyo yote haya yanakuwa na mfumo wa kuuliza, lengo ni kutengeneza ile msingi imarifu juu ya kile ambacho Mungu afanya nini? Ameweka ndani yako. Na kuna umuhimu katika kuuliza, sababu kwa msiku wa Petro alifundisha akasema kwamba utajuaje ni sauti ya Mungu ni sauti ya shetani kwa wale ambao hawajapata connection kamili. Kwa mtu anapata ugumu kutambua sauti ya Mungu shetani. Akasema kwamba ukisikia sauti iulize tena mara ya pili. Ikirudia vile vile huyo ni Mungu. Ila isiporudia inaongea tofauti, huyo tayari ni roho mwingine. Tunachukua mfano mzuri Samuel na Eli. Samuel anaitwa Samuel, Samuel. Akaenda chumbani kwa nani? Kwa Eli. Umeniita? Sijakuita. Akarudi tena ndani. Kaita tena mara ya pili. Aje ni nani anamuita? Ni Eli anazungumza. Sio mimi niliyokuita. Kaenda tena mara ya pili akamwambia sawa. Ukuita mara hii sema hivi, ndio Bwana, mimi hapa nipo hapa nakusikia. Kwamba ilikuwa mlango kwamba katika hilo ambalo umefanya nini? Limekutokea lijibu hivi. Kwamba katika kuuliza kunakuwa na yaani katika kuuliza kunakuwa na umefanya nini? Kunakuwa na kujua hilo ndani ya nini? Ya maono. Nashukuru sana.
Amejibu vizuri kabisa kwamba kumbe tuna umuhimu wa kuuliza maono. So tunapopokea maono kuna umuhimu wa kuuliza, kwa sababu amesema kwamba unapouliza unapata kujua ufanyeje, lakini pia unakuwa na uhakika. Hata na kweli kabisa kama tulivyosoma hapa, Anania alipata uhakika baada ya kuuliza kwamba hiki ni chombo changu kiendee. Umeona kwamba Sauli ni chombo cha Bwana, lakini Anania asingeuliza angesema hii sio sauti ya Bwana, hii atakuwa huyu ni shetani. Kwa nini mimi natuma kule nikauawe? Huyu atakuwa ni shetani. Lakini alipouliza Ndio anapata confidence, anapata uhakika, anapata amani ya moyo kwamba kumbe ninapoenda ni sahihi kwa sababu naenda kwa nani? Kwa chombo cha Mungu. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuuliza katika maono. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia wachangiaji, usiache kuuliza ukaogopa kuuliza. Maono yanapokujia, jaribu kuuliza, hojiana na Mungu, kwa sababu Mungu yuko tayari kuhojiana na wewe. Maandiko yanasema njoo usemezane, kwamba Mungu anataka kusikia hoja yako unapohojiana. Anapokuambia kitu, hojiana naye, muulize, je, haya maono yananipeleka wapi? Hata Sauli alipoona anasikia sauti, hakusikia tu sauti, akauliza kwani wewe nani?
Yes.
Unaona?
Mm.
Alipouliza ndo anaanza kujua kumbe huyu ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Ni mwana wa Mungu.
Yes.
Amenitokea mimi. Anapata amani ya kuenda mbele. Asingeuliza nadhani kwamba angepuuzia tu, akaendelea na safari yake. Kwa hiyo usije ukaacha kuuliza ukaogopa kwamba yaani Mungu anakuletea maono unainuka tu unaondoka. Unaweza ukaingia shimoni kwa sababu maono, nilisema hata wiki iliyopita, maono yana process.
Mm.
Ndio maana nikasema maono yasiyofunuliwa ni maono ambayo yamekufa.
Process, yes.
Maono lazima yawe na ufunuo.
Mm.
Ndio maana hata Anania anafunuliwa. Na ukiangalia Sauli mwenyewe anaonyeshwa maono kwa habari ya Anania. Yaani Sauli anaonyeshwa kwa habari ya Anania kwamba Anania atakuja.
Mm.
Kuna mtu atakuja anaitwa Anania. Atakuwekea mikono utaona tena. Umeona?
Yes.
Na kweli yale maono aliyoona Sauli yanakuja yanatokea.
Yes.
Umeona? Baada ya nini? Ya Sauli kuona na Anania pia anapokea ujumbe na huku anakuja na connect. Sauli anapata kuona, anajazwa Roho Mtakatifu. Lakini Sauli asingeuliza kwamba wewe nani, unaongea na nani? Angepuuzia, mwingine angeendelea na mambo yake.
Yes.
Kwa hiyo tujaribu kuuliza vijana ili tupate kujua. Na unapouliza kuna watumishi wa Mungu, ukiona kama sauti hauna connection nzuri ya kusikia, jaribu kwenda kwa watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba Bwana hatafanya jambo lolote duniani pasipo kuwajulisha watumishi wake, kuwafunulia watumishi wake manabii.
Mm.
Yes.
Wako manabii, nenda kwa manabii, uliza. Mimi hili jambo nimeona hivi, maana yake nini? Amina.
Yeah.
Amen.
Litakusaidia wewe kijana, kwa sababu unaweza ukawa unatumia muda mwingi unahangaika na jambo, kumbe limefunikwa au unafanya. Mtumishi wa Mungu alichangia hapa Mariamu akasema kwamba unahangaika na kitu ambacho kumbe ni nje ya kusudi la Mungu, nje ya maono yako. Unatembea nacho unaona ni sahihi, kwa sababu haukuwa na muda wa kuuliza. Na mimi nimesoma hapa, nimesikia kabisa kwamba na huyu wa kusema kwamba kuna umuhimu wa kuuliza.
Yes.
Na nadhani tunakubaliana.
Yes, ndio.
Ndio.
Kuna umuhimu wa kuuliza, si ndio?
Mm, ndio.
Kuna umuhimu mkubwa wa kuuliza. Tusio tunaenda na maono ambayo tunaenda tu hatuulizi, tunakuwa kama vipofu.
Yes.
Tunapouliza tunafunuliwa, ndio maono yanapata nguvu ya kutimia.
Mm.
Kwa sababu ukisema kwamba okay, tuseme kwamba ni mtu maono ya Mungu au mtu ana Roho Mtakatifu au inakuwaje? Ukiangalia hata Yeremia alikuwa yuko tu hana habari za Mungu anapotokewa, lakini aliuliza inakuwaje kwaje, nawezaje wezaje, mimi mbona mdogo?
Yes. Yes. Yes.
Umeona?
Mm.
Lakini anapo Bwana anaendelea kumfunulia kwamba unaweza, atafanya hivi, mimi nitakupa wewe kuongea, nitakufanya hivi, ndio anaona kumbe inawezekana.
Yes.
Ndio maana maono tunapokea yanapotea kwa sababu hatuna muda wa kuhojiana na Mungu kwamba haya maono yanatupeleka wapi. Ndio umenionyesha kwamba mimi natakiwa niwe mtumishi. Sasa huu utumishi natumikaje, natumikaje, utumishi huu vipi?
Mm.
Kwa sababu watumishi, maandiko yanasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Sasa mimi utumishi wangu unatumikaje?
Mm.
Ndio unahangaika kuangalia, unamwangalia Nabii fulani unasema mimi nataka niwe kama yule, kumbe sio wewe hiyo.
Yes.
Amina.
Amen.
Tunakubaliana, maana nataka tukubaliane, nisije nikaa naongea mimi peke yangu.
Yes. Ndio.
Nataka tukubaliane wote kwamba tujue kwamba kuna umuhimu wa kunini?
Ndio. Kwa kuuliza ili kuwa na uhakika.
Wa kuuliza.
Mm.
Kwa sababu tunaweza tukaendelea mbele, kumbe maono tunaishi maono sio, tunaenda mbele.
Mm.
Na ndio maana hiki pia ni chanzo kubwa cha watu, kwa vijana wengi hawatimizi maono yao kwa sababu hawana muda wa kuuliza, kuhoji kwamba haya maono nifanyeje. Mungu ukimuuliza anakuwekea wazi. Sauli alikuwa haelewi, amefungwa na macho, macho ameshakuwa kipofu siku tatu haelewi, kwa sababu tayari hapo yaani kapokea maono hapo amefunikwa, haelewi. Anakuja Anania anamfunulia.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Anamfunulia, anamwekea mikono magamba, anadondoka, ndio anafunuliwa.
Mm.
Alafu ndo anapokea Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Maandiko yanasema msiondoke mpaka atakapoajilia Roho Mtakatifu ndipo mtapojazwa nguvu, si ndio?
Yes. Tapojazwa ndio.
Msiondoke.
Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kwamba tufunuliwe, na tutafunuliwa kwa Roho Mtakatifu.
Mm. Ndio.
Amina.
Amen.
Huyu Roho Mtakatifu anapotufunulia ndio tunapata nguvu ya kuyaelewa maono na kusonga mbele.
Tunapata yes. Mm. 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 Mm.
Amina.
Amina.
Nadhani leo watu watazamaji wamebarikiwa sana na tumebarikiwa pia pamoja, kwa sababu tulikuwa pamoja katika roho na katika mwili na katika wanaotazama na tulikopo mahali hapa. Ninajua kabisa Mungu ana kusudio kubwa kwa ajili ya vijana wa Tanzania.
Yes. Amen.
Amina.
Mm.
Yes, kwa sababu Mungu anapoleta jambo anakuwa na kusudi. Tunaposema Mungu anapoleta maono anakusudia kitu, si ndio?
Anakusudia. Mm.
Hata hii tuna somo la maono ni kwa sababu Mungu anakusudia kitu kwa vijana wa nchi yetu ya Tanzania, si ndio?
Kitu. Mm.
Na vijana wa mbali, kwamba Mungu anaona kanisa la kwangu hili, kanisa la siku ya mwisho, vijana hawa wanataka wabadilike.
Mm.
Isiwe kama zamani tuna watu wanaenda hawaoni. Yesu anasema mimi sitawaacha yatima, nitawaletea huyu Roho Mtakatifu.
Yes.
Hiyo ni ahadi, na kitu ambacho ni ahadi ni haki, si ndio?
Yes. Mm. Yes. Mm. Ndio.
Tunakubaliana kwamba kitu kikiwa ahadi ni haki.
Yes. Mm.
Amina. Kwa sababu kimeshafanyika haki kwetu, ni haki yetu kuwa na Roho Mtakatifu.
Mm. Yes, lazima tukipokee. Mm.
Lazima tumpokee Roho Mtakatifu, ni haki yetu.
Mm.
Ukiona kwamba uelewi kitu, sema mimi Roho Mtakatifu, mimi sio yatima, mbona hapa sielewi?
Yatima, yes. Mm. Mm. Mm.
Amina.
Amina.
Amina. Nataka tuhitimishe, lakini unajua ni somo kubwa, lakini tumepata kujifunza na tumeelewa kwa nini vijana hawatimizi maono.
Amen. Mm.
Lakini leo kichwa cha habari kabisa cha msingi ni kwamba kuna umuhimu wa kuuliza. Na ukisoma kwa habari hii ya Sauli, hata ukiwa nyumbani, mpenzi mtazamaji, endelea kusoma kwa habari, utakuwa Mungu ataendelea kukufunulia vitu vingi, na utaona kwamba sababu Sauli alikuwa mtenda dhambi, anaua Wakristo, lakini maono yalipomjia anapata kufunuliwa, anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, anabadilika.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Maono yanaleta badiliko.
Yes.
Ukipokea maono usipobadilika, ujiulize haya ni maono ya kwangu?
Mm. Mm.
Kwa sababu maono lazima yakuletee badiliko.
Mm. Ya kubali, yes, ndio. Mm. Mm.
Maono yanakuja ili, ukisoma kitabu Ayubu anaambiwa na Elihu kwamba anamfariji Ayubu.
Oh.
Elihu anamfariji Ayubu, anamwambia kwamba Mungu anaongea na watu kwa ndoto, hata kwa maono pia kama usikii. Umeona? Lakini ukiendelea nakwambia anaongea hayo ili upate kufanyaje? Usiingie katika mitego, ili kiburi chako kiache. Maono, ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33, maono yanakuja ili tutoke katika maangamizi. Amina.
Mm.
Ili tupate kufanyaje?
Mm. Kuvuka.
Kufikia hatima.
Mm.
Yes.
Mm. Yes.
Kwa hiyo tunakuwa hatutimizi maono kwa sababu hatuelewi, hatujui kwamba tunaulizaje au kuna umuhimu wa kuuliza.
Yes. Yes.
Nadhani tunataka tuhitimishe hii topic ili kwamba Jumatatu ijayo Mungu atatupa somo lingine kwa ajili ya kujifunza.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani hii itakuwa inatosha na unajua mambo ya Mungu ni mapana mno, hatuwezi kumaliza, lakini ukisikiliza kipindi kilichopita na kipindi cha leo, unajua kuna vitu ambavyo kitamtosheleza kijana mmoja
Bwana Yesu. Yes.
Yes.
kupokea badiliko, kwa sababu maono yanapokuja kwa mtu ni badiliko.
Mm. Yes.
Leo hii unaonyesha kwamba unakuwa mtumishi, utabaki mtumishi. Katibu alikuwa hapa akanaongea kwamba unapokea maono, unaanza kula kula njiani au unafanya fanya vitu, wewe unajua sasa unataka kuwa mbunge, kuna skendo ambazo lazima uziruke, kwamba mimi sitakuwa kwenye skendo fulani kwa sababu kesho na kesho kutwa nataka niwe mbunge, nataka nije kuwa rais, hizi skendo zitaniharibia.
Ziki. Mm. Yes. Mm.
Sasa mtu ambaye ana maono hawezi kujali, lakini mwenye maono anajali kwa sababu yale maono yanakuwa yameleta badiliko kwake.
Ana yes.
Kwa hiyo maono yanakuja yanaleta badiliko, na ukiona kwamba umekuja maono yakupi badiliko, yanamkini sio maono yako, using'ang'anie.
Mm.
Kwa sababu kama unasema mimi ni nabii, nafanya nianze kuishi kinabii, lakini usikii badiliko ya kwamba unataka kutembea kinabii, achana nayo, tafuta ile maana kamili ya maono yako. Usije ukawa unapoteza muda kuishi maisha ambayo sio yako. Amina.
Mm.
Lakini wapenzi watazamaji na vijana wote mnaotutazama kupitia kipindi chetu, sisi tumebarikiwa sana na kwa sababu tuko mahali hapa kuendelea kujifunza, na tunaye kiongozi katika kusudi letu la kutafuta na kuokoa kilichopotea ambaye ni baba yetu mpendwa Nabii Uswege Mwaigaga, Ninajua kabisa kwa sababu yeye anapokuwa ni nabii ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yake, na yeye pia aliweza kujibizana na Mungu na kuuliza. Sidhani kama ukisoma hata kitabu chetu, naomba iko kitabu hapo. Ukisoma hiki kitabu kinaongelea habari ya msingi wa kiimani. Kitabu hiki ukisoma utajua, ukisoma na utaona kwamba nabii wa Mungu Uswege Mwaigaya alivyotokewa, alipopata maono kwa habari ya huduma, alihojiana na Mungu.
Mm.
Sasa leo hiyo unadhani kwamba hakuna umuhimu wa kuhojiana na Mungu?
Upo.
Upo.
Upo umuhimu wa kujua yale maono, na ukisoma kitabu kitakujenga sana kiimani, kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anataka wewe uvijue, lakini anakuangalia utasemaje. Sio kila kitu unachoambiwa tu unanyanyuka. Kinaweza kaa ni cha Mungu, lakini sio cha kwenda tu. Na kuuliza sio kusitasita. Kuuliza ni kutaka kutafuta amani ya Mungu, amani ya Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunahitimisha somo letu la kwa nini vijana watimize maono kwa namna hiyo, kwamba tuendelee kujaribu kuyajua haya maono ambayo unatembea nayo. Chambua ndani, enda ingia chini zaidi, jaribu kutafuta kuelewa kwamba haya maono ni nini. Kwa nini mimi nasikia kwamba nina maono ya kuwa engineer, nasikia maono ya kuwa pilot. Endelea kujifunza kwamba ni ya kweli. Jaribu kujiuliza na afikiaje hayo maono. Unasikia maono ya kwamba unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, jaribu kujua kwamba mimi nawezekana kweli kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Mm.
Ukiendelea katika roho utapata kufunuliwa, utajua kwamba ni kweli inawezekana au hapana.
Mm.
Wewe sio mfanyabiashara, wewe utakuwa nabii mkubwa, wewe utakuwa mchungaji mkubwa, wewe utakuwa mwinjilisti mkubwa, utakuwa mtume mkubwa, utaenda mataifa na mataifa. Amina, amina.
Amen. Amen.
Na kama kuna mtu anaweza kawa ananiongeza hapa, basi nitamkaribisha, halafu tutahitimisha kwa maombi kabisa kwa ajili yetu na kwa ajili ya watazamaji na vijana wote na nchi na kanisa, kwa sababu huwa mimi nauiwa sana kusema kwamba kanisa, Mungu Yesu anatamani kanisa lake akija alikute liko sawa. Kwa hiyo sisi ndio tumepewa nguvu, amina, ya kuombea wengine na kuombea nafsi zetu, na zaidi ya yote kusimama kwa ajili ya kuwarejesha watu katika msingi wa Mungu. Vijana wako huko nje hawajui maono, lakini sisi tuna msingi wa kiimani ambao tunaupokea leo katika mafundisho tunayopokea kupitia baba yetu Nabii Uswege Mwaigaya. Haya yanaweza akasababisha na sisi tuwapelekee wengine. Huu msingi ambao tumepokea usiwe msingi wa kwamba ni wa kwetu binafsi. Paulo alipotokea na Yesu hakuwa kwa ajili yake, ilikuwa kwa ajili ya mataifa.
Yes.
Unaona, baada ya anabadilishwa anaitwa Paulo, anaanza kufanya kazi nyingi, anaenda nchi nyingi, mataifa mengi, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu. Basi kama kuna mtu atakuwa na nyongeza yote au hitimisho kwa ufupi kabisa, ninapenda kuwakaribisha.
Asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe.
Pia napenda kuongezea pia katika maono tunatakiwa kuwa wavumilivu na watulivu. Pale Mungu anapoongea na mtu, Mungu mwenyewe ni mtulivu. Kwa hiyo tegemea kwamba hayo maono wewe unapokea katika hali ipi. Ni kwamba ukiwa connected katika social media au katika social things, ni kwamba unakuwa uko katika vurugu, hauko katika ile connected ya Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Kwa hiyo unajikuta kwamba ikimaanisha kwamba hauko katika utulivu, hauko katika utulivu. Kwa hiyo unapoteza njia. Na tukirudi pale nimesema kwamba tuna umuhimu wa kuuliza, kwa sababu sisi wanadamu tuko katika fujo sana. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anaposema na sisi, hata kama ni watumishi, ina depend umekuwa amini uko katika situation ipi. Mungu anaweza kusema na wewe lakini still uko kwenye fujo. Kwa hiyo unakuwa haumuelewi Mungu hata kama ni mtumishi. Kwa hiyo unatakiwa umuulize baba kwa kiroho. Kuna wachungaji, kuna manabii, kuna wainjilisti and whatever. Kila mtu anajua kule anapoamini amekaa kwenye sehemu yake. Pia tunatakiwa pia kuwa wavumilivu. Tunajua kwamba Mungu anapotoa kitu chake hatuhitaji shortcut. Tunasema shortcut to hell. Tunahitaji kuwa wavumilivu kwa kuwa Mungu mwenyewe ni mvumilivu. Haleluya.
Amina.
Kwa Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tusitake tu zile shortcut kwamba mimi ni mfanyabiashara, nimemwona huyu nani, let's say nimemwona nani huyu mfanyabiashara mkubwa, huyu ambaye anauzauza Azam, yuko kwenye Azam. Yes. Kapitia process, ni kwamba zile process mpaka kafika pale amekuwa mvumilivu. Kwa hiyo wewe usitaki na wewe kuwa kama yule Bakhresa. You need to be patient. Unatakiwa uwe mvumilivu. Ufuate zile process, kanuni, protocol za Mungu. Kwa kuwa Mungu na yeye ana protocol na kanuni zake. Kwa hiyo unapofanya shortcut ndio ile unaenda unapata maono ya shetani, unakufa. Kwa kuwa shetani kazi yake ni kuua, kuchinja. Kwa hiyo unajikuta kwamba unakufa na maono yako, anakuzika na maono yako. Kwa hiyo unakuwa hujafanya kile kusudi la Mungu ambalo amekuitia. Na hapa sisi wote tumeitiwa tufanye kazi ya Mungu ambayo ni maono. Kila mtu kapewa, awe ni mwanga, awe ni jambazi, whatever, kila mtu kapewa, lakini sisi wenyewe tunaacha ile njia ya Mungu, tunaenda kwenye njia zetu tunazozijua wenyewe, kwa sababu hatuko watulivu, hatuna uvumilivu. Kwa hiyo unaingia na tamaa ya kufanya vitu vya mwili. Haleluya. Kwa hiyo mtu anajikuta kwamba anapotea, hafanyi lile kusudi la Mungu. Hafanyi kusudi la nini? La Mungu. Na hata ukiwa rais, hata ukiwa mbunge, ni kwamba katika kazi yako hiyo unatimiza kusudi la Mungu. Unatakiwa usimame katika haki ili kutimiza nini? Lile kusudi la Mungu. Maana Mungu amekuweka hapo ili utumikie watu, utumikie katika haki. Haleluya. Kwa hiyo sisi wote tunatakiwa tutimize kusudi la Mungu duniani, tukae katika utulivu, na tusipokaa hivyo, tusipokuwa wavumilivu, tusipokuwa watulivu, basi ndio unajikuta kwamba umekufa na maono yako. Ni hayo tu, nashukuru.
Nachotaka kusema ni kwamba kwa vijana wengi hususan wa Tanzania, tuanze kuthamini kile kitu kidogo ambacho tunakipata, kwa sababu leo siwezi nikapata milioni 10 kama siwezi kuithamini 50. Na hata ukiangalia historia ya wafanyabiashara wengi, kwa wale wanaopenda kupenda biashara, kwamba sio kama alianza na biashara ya milioni 10. Ukija ukitafuta hata katika mitandao utakuta alianza na mtaji ambao uko chini ya 50,000. Sasa kile kitu kidogo ndio kinakupelekea kitu kinini kikubwa. Utakuta vijana wengi hususan wa Tanzania tunapenda ile kitu cha shortcut, lakini tukumbuke, ninapotaka kupata kile kitu kwa njia fupi, nijue kwamba nitapaona hapa, lakini mbele yake kunakuwa kuna madhara makubwa, kwa sababu hata ukiangalia safari ya Wanaisraeli kufikia Kanaani, kulikuwa kuna njia nyepesi ambayo wangeweza kukatisha wakaiona, lakini iliwalazimu kuzunguka ili waweze kufika wapi? Kanaani. Kwa hiyo vijana kama vijana, kwanza tupende sisi wenyewe, yani kwanza tujipende sisi wenyewe, alafu tupende kufanya kazi kama alivyosema nani mwalimu pale. Kingine pia kujitambua sisi wenyewe binafsi, kwa sababu utakuta kwa mfano kama sasa hivi wengi anategemea kwamba nitasoma, nikimaliza nitakwenda nitafanya nini, nitaajiriwa. Ile akili ya kusema kwamba nitasoma, labda baada ya kumaliza kusoma nitakuwa nafanya jambo fulani, labda biashara au nini. Lakini pia tukumbuke kuna mtu ambaye mafanikio yake yapo katika kumtumikia Mungu, na mwingine mafanikio yake yupo ameletwa kwa ajili ya kulipeleka kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele. Kwa hiyo ndio tunarudi pale pale, kila mmoja aweze kulijua kusudi la uumbwaji wake wakati yuko wapi duniani. Hilo ndilo ambalo linaweza likatufanikisha kufikia nini maono ambayo tunayataka. Mimi ni hicho.
Yoyote anayefanikiwa hawamwambii kwamba ana maono mazuri, wanasema ana akili na maarifa, ana maarifa mazuri, si ndivyo watumishi wa Mungu? Hawasemi kijana yule ana maono mazuri, ana akili ya maisha, ana maarifa ya maisha. Neno la Mungu linasema hivi, kumcha Mungu ndiyo chanzo cha nini? Cha maarifa. Kuna mwingine kupata neema ya kuuliza kama sisi, wewe umefundishwa, umeeleweshwa na baba yetu Nabii Usegi Mwegaga, ndio maana una uwezo hata wa kuona maono ukataka kujua pia. Kuna mwingine hajui, hata kama akiyaona hajui ataenda wapi. Samueli Bwana anaongea naye hajui kama ni Mungu anaongea naye.
Mpaka anaenda kumsumbua kwa nini? Unaniita baba, unaniita mimi sikuiti. Lakini kwa kuwa mtumishi wa Mungu alikuwa anajua kwamba okay, huyu ni Bwana atakuwa anamuita, akamwambia sasa nenda. Utakaposikia sauti na kuita kwa wakati usema ni mimi niko hapa Bwana mtumishi wako, nena nami. Lakini baada ya kuambiwa na mtu, kwa kuna mwingine, kuna kijana mwenzangu ambao una maono mazuri, lakini ili hayo maono yako yaje yalete matunda ambayo tunasema utakuwa na maarifa au akili nzuri. Kumcha Mungu ndo chanzo cha maarifa. Ukishajijua ndani una maono ya kutaka kuwa mtu katika mazingira fulani au level fulani, kumbuka niyo roho ya Mungu iliyo ndani yako. Sasa tafuta mahali ambapo unaweza ukapata maarifa ya kuweza kuisababisha maono yaliyo ndani yako yakamilike. Yamkini haujui kwamba haya maono nawezaje nafanyaje fanyaje. Kuna kutafuta mahali ambako kuna mtumishi wa Mungu ili aweze kuchokonoa roho iliyo ndani yako itakayo kusababisha kuwa na mafanikio, ili watu waseme una maarifa mazuri, una akili nzuri. Kwa hiyo huo ni ushauri kwa kijana mwenzangu. Kaichemshe roho yako, kwa sababu hiyo roho yako inahusiana na Mungu. Kwa ipelekee kwenye milango ya Mungu kweli kweli. Na napoongelea kuhusu Mungu, kuna watu wako wanaabudu Mungu katika madini ya Kikristo, wanamwabudu Mungu kweli kweli, na kuna watu ambao hawamwabudu Mungu kweli, na kuna watu wapo kwenye dini ya Kiislamu wanaomwabudu Mungu kweli na wasiomwabudu Mungu. Kwa haijalishi utakuwa kwenye dini ya namna gani, hatukutoi kwenye msingi wa dini yako. Usije ukasema kwamba wanaongelea roho kwamba labda niende kanisani. Kama ni Muislamu, msali kweli kweli katika dini yako ili kuiamsha roho yako iliyo ndani yako na malengo na maono ulionayo yaweze kutimia. Asante.
Pale Mungu anapokuwa anaachilia yale maono ndani yako, amekuamini, amekuona unaweza. Kwa kikubwa zaidi ni kuchuchumilia, kuchuchumilia zaidi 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 na kumsihi Mungu katika maono haya Bwana, naomba akafanyike jambo katika maono haya Bwana. Kama utakuwa umetumwa labda kwa mfano kwamba tunasema kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka kukuonyesha, labda kwa mfano kuna unabii, mchungaji, ufanye biashara. Kama ni biashara pia mwambie Mungu, katika maono haya kama ni ya biashara, unabii, uchungaji, nataka Mungu kafanyike kitu kikubwa sana zaidi, mataifa yote akatambue. Yaani unakuwa umefanya katika hali ya nini? Ya ujasiri, kwa sababu unaamini kwamba kwa mfano kama hapa mtumishi alisema kwamba lazima ufanyaje? Lazima umuulize Mungu. Ukishamuuliza ukapata jibu, lazima utalisimamia katika hali ya ujasiri na kuamini kwamba ni Mungu kweli amefanyaje? Amekuonyesha hayo maono.
Yes. Mimi namshukuru Mungu kwa nafasi tena kama nimemalizia. Siku tena mbali na mtumishi wa Mungu ameongea juu ya habari ya utulivu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tunaona kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Leo kusoma neno bwana kwamba Roho wa Bwana Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, kwamba katika uumbaji na ukamilishwaji vyote tangu siku ya kwanza hadi siku ya sita kulikuwa na hali ya utulivu. Unapofanya popote pale kupokea maono kutoka kwa Mungu, uwe na hali kubwa ya utulivu. Utulivu unakupa wewe uwanja mpana sana wa kutambua nafasi yako, sababu nafasi ya kila mmoja au kila mtu maono yake yana upana wake, yana kimo chake, yana marefu yake. Sasa ili uyajue, inakupasa sana uwe mtu mtulivu. Tunaona Yesu alikuwa wanafunzi wake hakuwa na muda wote, ilikuwa na muda anakaa yeye anajitenga kutafuta utulivu. Kwa kutafuta utulivu unapata kufunuliwa zaidi juu ya kazi ya kuifanya. Kwa makazi Mungu nimefika ile eneo, nifanye nini zaidi? Kwa katika ile utulivu inakupa wewe nguvu zaidi na upana zaidi kufanya kazi yako kwa ujasiri zaidi, sababu unapofunuliwa wewe unapata uhakika. Na uhakika moja moja tuna katika dimension ya imani, kwamba imani inakuwa na uhakika wa mambo tayari, kwamba inakupa uhakika kwamba nimefunuliwa hiki kitu, kwamba baada ya miaka fulani nitakuwa na kitu fulani, na katika hii miaka je, nitapitia hiki, nitapitia kitu gani? Kwamba katika ile utulivu inakupa yeye details kamili katika kila hatua unazopitia. Nashukuru.
Wapenzi watazamaji, mmepokea vitu vizuri kabisa, na katika kipindi chetu cha leo cha kujifunza neno kimefanyika baraka kwako ulipo na utazama kuanzia mwanzo. Basi napenda kukaribisha tena wiki ijayo kutokana na tutakuwa na somo lingine kabisa jipya kwa kadri Roho wa Mungu atakavyotuongoza, na ninajua litafanyika baraka zaidi kwa ajili ya maisha yako. Na unajua hii tunadiscuss, tunaongea kama vijana, lakini vinawagusa watu wa aina zote katika mazingira yote, lakini kwa sababu Ni muda wa vijana, basi tunabase sana kwenye vijana, lakini kwa mtu mzima, mtoto, baba, mama, mzee, yote yanafanyika kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anapoleta kitu analeta kwa ajili ya watu. Neema inaposhuka inaenda kwa ajili ya watu wanaozunguka, na si kwa ajili yetu sisi tu pekee yetu, bali kwa ajili ya wote wanaotuzunguka. Basi mimi napenda kuhitimisha kwamba maarifa yanapatikana katika neno la Mungu, na ndio maana Biblia inasema kwamba anasema mshike sana elimu usiache ende zake. Na wengi wanafasiri kwamba elimu ni masomo ya darasani, biology na chemistry, sijui na physics na history, lakini elimu inaongelewa kwenye Biblia inaongelea elimu ya maarifa, yani knowledge, yani instruction. Kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia instruction, kwa maana instruction ni maelekezo. Maelekezo hayapatikani shuleni tu, hayapatikani chuoni tu. Maelekezo yanapatikana kutoka kwa Mungu, na kwa Mungu maelekezo yanapitia kwa watumishi wa Mungu aliowaita, aliowachagua kuwa viongozi.
Mm.
Na hata sisi tunapoongea hapa, haya ni maelekezo, hii ni elimu tosha kwa ajili yako. Basi usiache iende zake. Maana yake kwamba weka msingi na weka tabia ya kwamba kufuatilia kipindi hichi ni sehemu ya elimu ambayo Mungu anasema usiache iende zake. Nayo itafanyika baraka kwa ajili ya maisha yako, itafanyika baraka kwa ajili ya ndugu zako, itafanyika baraka kwa ajili ya jamii, itafanyika baraka kwa watu wanaokuzunguka na kwa uzao na kwa uzao unaokuja, kwa sababu hivi vitu vitaishi na kuishi. Lakini zaidi ya yote tunawakaribisha watu muendelee kukaribia katika kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea, maana ndipo tutakuwa na ukaribu zaidi wa kutambua na kufundishana na kupokea hiki kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukiona hapa katika maongezi yote tumeona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa Roho Mtakatifu kwa vijana. Amina. Kwa hiyo ukija wewe hapa, maana of course unaweza ukapokea Roho Mtakatifu ukiwa huko, maana kwa Mungu distance, yani umbali hauna maana yoyote, kwa sababu Mungu yuko kila mahali. Lakini utakaposogea hapa karibu, basi ipo neema ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu itakupa wewe kuendea mataifa na kufikia maono yako.
Yes. Yes.
Hiyo nguvu itakufanya wewe upate kushinda. Kwa hiyo ninawakaribisha wapenzi watazamaji, watu kutoka sehemu mbalimbali, walete na ndugu zako, walete na watu wa jamii inayokuzunguka, wakapokee nguvu ya Roho Mtakatifu, ili wewe uliye kijana ukapokee badiliko, kwa sababu maono yanakuja ili kuleta badiliko, ili badiliko hilo lisababishe msamaha wa dhambi, na msamaha wa dhambi huo ukusababishe kulifikia kusudi la Mungu na hata kufikia hatima yako.
Yes.
Mungu awabariki sana. Lakini kabla tujahitimisha, tutakuwa na maombi mafupi kwa ajili ya kuomba pamoja na watumishi wenzangu hapa waliojawa mafuta ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwaombea watazamaji. Amina. Tunaenda kuombea watazamaji na tukuombea nafsi zetu kwa ajili ya Mungu akapate kufanya badiliko ndani yetu kuhusiana na maono, ili maono tunayokuwa nayo, maana unajua maono ni na malengo, maono na malengo havichezi mbali, kwa sababu palipo na maono pana malengo.
Mm. Yes.
Amina. Kwa hiyo na malengo ya watazamaji yakatimie,
Mm.
Yes.
malengo ya vijana yakatimie.
Ndiyo.
Mm.
Haijalishi ni malengo, ni maono tu kuhusu mambo ya Mungu na kuhusu huduma, lakini ujue kabisa purpose kubwa ya mwanadamu ni huduma.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Amina.
Mm.
Uwe unafanya biashara unafanya, lakini purpose yako kubwa ni nini? Ni huduma. Kwa hiyo ninataka tuombe kwa ajili ya watazamaji, tuombe kwa ajili ya nchi yetu, tuombe kwa ajili ya viongozi.
Yes. Mm.
Mungu akawashushie hiyo roho kama alivyoahidi kwamba atashusha roho yake kwa kila mwenye mwili na wote watapokea roho wa Mungu. Basi wakapokee roho wa Mungu kwa namna ya kwao wenyewe, kwa jinsi ya kwao. Maana unajua kupokea Roho Mtakatifu, mtu anaweza kama mtu akaamini, ukiamini kabisa nakwambia mtazamaji, na ukaweka imani masaa haya, na ukaweka imani yako katika maombi haya, ukajiconnect kabisa, ninakwambia hapo ulipo, kama unaweza hata kujifungia katika chumba, kajifungie chumbani, tafuta utulivu, alafu weka imani.
Mm.
Tunaenda kumwomba Mungu ukapate kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na ninaamini hapo ulipo utashangaa, kwa sababu Mungu anaishi.
Yes.
Na mimi ninashangazwa na vitu vya Roho Mtakatifu, na ndio maana ninapoongea ninao uhakika kwamba weka imani, jiconnect, ipo nguvu ya Mungu itakufikia siku ya leo.
Amen.
Basi tusimame tumuombe Mungu. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, Alipo Roho,
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho,
Yanawezekana.
Alipo Roho,
Alipo Roho,
yote
yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Alipo Roho,
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Yote
Yanawezekana.
Yote
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Yote
Yanawezekana.
Yote
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Yote
Yanawezekana.
Yote
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Kila mmoja aende mbele za Mungu akaombe kwa ajili ya watazamaji na kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu kuwafikia watu wote na nchi ya Tanzania. Maana alipo Roho yote yanawezekana. Asante Roho Mtakatifu, Mungu uliye juu, uliyetukuka kuliko vitu vyote, peke yako ndiwe Mungu wa majeshi, nani afananishwe na wewe Bwana wa majeshi?
Baba,
Tunaliinua jina lako masaa haya Mtakatifu mtakatifu, maana umeufanya kwa ajili ya mji, kwa ajili ya nafsi zetu, na umeufanya kwa ajili ya watu wanaotuzunguka. Pia umeufanya mahususi kwa ajili ya watazamaji wa kipindi hiki Bwana. Nasi tumesimama kulitangaza jina lako majira haya, maana ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo, ukatufunulia kwa habari za nguvu zako na ukatufunulia kwa habari ya mambo yako matakatifu, nasi tukapokea fundisho lilo jema. Hata hiki chakula kikashibisha nafsi zetu, hata hiki chakula kikashibisha roho zetu. Nasi tumesimama majira ya Bwana kudhihirisha madhihirisho yatokanayo na wewe Roho Mtakatifu, maana katika wewe hakuna jambo linaloshindikana. Ndivyo masaa ya Mtakatifu Mungu wa Nazareti, tunaita uwezo wako Mungu wa majeshi, tunaita nguvu yako Jehova Shama, tunaita Mungu wewe peke yako uketie mahali pote, Jehova Shama ndio jina lako, Mungu uliyekaa mahali pote, ambaye wewe umbali kwako si kitu, maana uwezo wa Mtakatifu unaketi kila mahali. Hata masaa tunaachilia uwezo wako Roho Mtakatifu, ukawashukie vijana wetu, ukashukie vijana wetu, ukashukie vijana wetu wanaokuangalia kupitia kipindi hiki na watu wote wanaosikia Bwana, achilia uwezo wa Roho Mtakatifu ukatendee kila mmoja katika mipaka ya nchi ya Tanzania, katika mipaka ya nchi yetu, katika viongozi wetu. Uwezo wa Roho Mtakatifu ukatendee kila mahali, ili watu wakapate kufunguliwa, wakapate kujazwa nguvu yako, maana ndio watakaokombolewa mitume, ya kwamba wasiondoke lazima utakapokuja Roho, maana watakapokea Roho Mtakatifu nao wataweza kuwa mashuhuda. Baba, ninaachilia uwezo wako, ninaachilia nguvu yako Jehova, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikatendee kila mahali kuanzia sasa. Yeyote ambaye anaamini akaanze kusikia uwezo wa Roho Mtakatifu, ukigusa nafsi yake, ukigusa roho yake, ukigusa nguvu yake, ukigusa akili yake, utashi wake ukaanze kugusa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninaachilia kipawa cha Roho Mtakatifu juu ya wetu, uwezo wa Roho Mtakatifu, maana hii ndio ahadi iliyo kwetu na ni ya kweli. Bwana, ukathibitishe haki yako kwetu, maana umesema hutatuacha yatima, bali utaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa watu wako, nasi tutasimama kwa mashahidi ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Baba, ninaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu masaa haya, ninaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu masaa haya, ninaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu majira haya. Riboseketia mandereboseka shimarabasakatayaba riaboseketikayama shimanderebosia marabababasheka riboseketiakoroboshaka shimeneriamosika maikatoshayamarebosekete reboboboshaka. Nafsi yangu isikie sauti ya Kristo, nafsi yangu isikie
Rimoya kanasanaya, Rikana masanaya, Rikaya masakataya, Rimama masakataya, Rekana mosakaya masa, Rikaya masanaya.
Usizuie kinywa chako, usizuie kinywa chako Bwana Mungu. Fungua kinywa chako, nena pamoja na Roho Mtakatifu.
Tekana mosanaya, Rekaya masanaya, Remasakanaya, Rekosakatara mosanaya, Ramosikataya masa, Rikaya mosanaya, Rimasakatara mosana, Rekara mosanaya, Rekosakataya masanaya, Rekosataya, Resayama, Shimasakataya, Royaka namasanaya, Rekosakataya, Rekasakataya, Rekosakatara masanaya, Rimosakanaya, Robosikanaya, Rimosanaya, Shekosakataya, Shimasakataya, Randoria kanasanaya, Rekasakataya, Shemosanaya, Rekonamasanaya, Rekasanaya, Rimosinaya, Rekayamani, Amosanaya, Masikataya, Rekana masanaya, Reimosataramana, Tariona Temosikataya, Timaya kanasa, Timola yamasana, Tiroka nasa, Tiraka nasa na, Rianasa na, Shekalo nasa na, Rekana sakotaya, Limaya, Mosi, Mosi, Limaya, Shekola yama, Rimaya Shikosa,
Achilia uwezo wa Mungu utembee ndani yako. Riamoseke rababababababa. Ramoko riabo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 . Riandeko shakata ya marabosha. Riabobobobobobobo shaka. Mandere boboseke. Kandere boshaka. Mesia ya mande. Shumarabaseke. Oriaboseke. Makoria basaka. Rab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 a. Asante Roho Mtakatifu. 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 Shimaraboseke. Mandebo shakata. Riaboboboboseka. Mariaboshakata. Nguvu ya Roho Mtakatifu iletayo majibu ya mambo yote. Uweza wa Roho Mtakatifu ufunguao milango yote. Uweza wa Roho Mtakatifu ujibuye maswali yote. Uweza wa Roho Mtakatifu uletayo majibu yote, uletayo fahamu na maarifa, ufunguao fahamu, utupaye nguvu ya kukucha wecho, utupaye nguvu ya kumuishi Mungu, utupaye nguvu ya kumuishi Kristo. Uweza wa Roho Mtakatifu. Riamobobosakaraba, riabobobobobosheke, raboboboboseke, riamasekeribosha. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana Yesu, sante Mfalme wa ajabu, sante Mungu wa miujiza, sante Mungu wa maachilio. Riaboshakata. Sante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Natumaini watu wamebarikiwa na uweza huu wa nguvu ya Mungu utaenda kusababisha badiliko kwako na katika familia yako na kwa vitu vinavyokuzunguka.
Amen.
Mungu anapasua miamba iliyokuwa migumu, anatikisa jangwa.
Oh yes. Yes.
Yemasa, Yeka, Chikos,
Bwana hajawahi kushindwa. Alifanya maji akatoka jangwani, alikausha bahari ya Shamu,
Yes.
Yasatana,
akafanya Wanaisraeli wapite pakavu.
Oh
Yamasimon, Yesu, Yesu, Yesu,
Mungu hajawahi kushindwa. Atafanya jambo kwa ajili yako kijana, na utauona utukufu wa Mungu katika maisha yako.
yes.
Endelea kutufuatilia na utabarikiwa zaidi.
Yekana, Yemosana.
Mungu awabariki sana. Amen.